Hello, mambo vipi? Wako mko fresh? It is very amazing here. Happy 2026 to you. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Mwaka mpya umekuwa bomba sana, umeanza vizuri tukiwa na movement nzuri sokoni. Kwenye pair mbalimbali tumeona kwenye pair yetu pendwa gold, kuna na pair zingine USD, Euro, JPY, GBP JPY, USD JPY, GBP USD zote zimekuwa na movement nzuri. So mwaka umeenda vizuri sana. Nina siku kadhaa, siku nyingi kidogo sijaposti, sijatoa updates zozote zile kwenye channel yetu hii. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Tulikaa kama VJM tukafikiria kwamba ndio tuna posti video kwenye technical course. Kwa hiyo ni sasa tukafikiria tunachokitoa ni sehemu ndogo sana kwenye course. Ili uweze kuwa profitable trader lazima uwe umekusanya taarifa zote, ikiwa na maana uwe na full course. Sasa tunachukua lesson kidogo sana kwenye course yetu ndio tunaposti. Sasa ndiyo tunaona inaweza ikawa inasaidia, lakini tukaona kwamba haitakuwa msaada mkubwa endapo utakuwa na information chache. Tukawa tukaanzisha programu yetu ambayo tulikuwa nayo, lakini tukafikiria kwamba iliwe vizuri, mtu atakuwa atakayehitaji atakuja kupata full course. Tuna kozi kadhaa ambazo ili uweze kuwa kupata maarifa haya au kuwa profitable trader lazima uwe umecover hizi course, full course, ikiwa na maana technical ambao tunaona hiki tunachokionyesha ni technical, ni sehemu ndogo ya technical. Na tuna package ya technical, lakini pia tuna package ya risk management, tuna package ya saikolojia, psychological package, lakini pia tuna package ya account prop firm accounts management na namna ku manage prop firm accounts, lakini pia tuna package ya foundation kwa wale ambao wanakuwa wanaanza from novice, hawajui chochote. Kwa tuna full package ambayo ina package, tuna package kama tano hivi. Sasa tukaona kwamba tukitoa hiki kitu ni sawa, lakini kinakuwa hakijakava vitu vyote ili vikufanye uweze kufurahia matokeo sokoni. Kufanikiwa kwenye forex hakuhitaji uwe na information fupi fupi, inahitaji uwe na full information. So kaona hivyo, lakini nashukuru kuna watu wamekuja wameniona, wameni DM, wameniambia kwamba ni upload, niendelee kuelekeza liquidity, niendelee kuelekeza liquidity consumption. Nikiona ni sawa, nimewajibu vizuri, nimewakaribisha kwenye course. Kuna tayari wengine wameshaanza course yetu ambayo ni ukihitaji utatucheki, namba zetu ziko hapo, utatucheki, zipo chini hapo, kwa utatucheki kama utahitaji. Lakini kama pia una maswali unaweza ukani DM, ukaniuliza, ukatuuliza, nafikiri unaweza ukapata majibu mazuri. Karibu sana, lakini tunataka tuwaoneshe namna tunavyo trade na namna tulivyoweza kupata setup mbili za gold. Setup hizi tumezipata, setup ya kwanza tulipata last week, ilikuwa Ijumaa last week, ambao ndo hii setup ya kwanza tulipata Ijumaa. Setup ya pili tumeipata Alhamis ya juzi, yeah, exactly, inamaanisha Alhamisi ya tarehe 7, ya ilikuwa tarehe 7, leo tarehe 9, tarehe 9 Ilikuwa tarehe 8 ya tarehe 8 exactly. So hapa ndivyo tuliweza kupata, lakini nataka tuwaoneshe namna tuweze kuipata hizi setup mbili. Tulizipatia moja tuliipatia kwenye server ya Forex FXCM kwenye hii moja tulipatia hapa, lakini nyingine tumekuja kuipatia kwenye server ya Oanda. Nataka tuwaoneshe. Tulianza na time frame kubwa ambayo ilikuwa ni 12 months, ni mwaka mmoja, one year. Haya, kwenye mwaka huu kwenye time frame hii tukaona kwamba gold, it is called ni pair gold. Tukaona gold ni uptrend, trend yake ni ya muda mrefu, tunaona tuna buy ni long time, we have long long position. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunaona inatutengenezea swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, then tunaona movement yake kwenye time frame hii ya nini, ya one year, ya mwaka mmoja. Tunaona hicho kitu ambao ili tuzichore zitusaidie baadaye tutaziona kwenye one year. Tunaona we have these collections ambazo ni structures. We have also this structure. Nikisema structure nadhani wanafunzi watatuelewa. Kwa structure hii, kwa structure hii, structure hii, structure hii, structure hii, structure hii, then structure hii. Lakini pia tarudi kwenye 6 months, 6 months, 6 months. Tukaona bado hamna taarifa mpya, taarifa ni zile zile. Tukarudi kwenye one month, one month, one month kuna vitu vikawa vimeongezeka. Yeah. Kwenye one month kuna taarifa zikawa zimeongezeka. Hizi zote ni taarifa yeah, naweza nikazichora nikatumia. Hizi ni taarifa zilizoongezeka. Tukawa tumerudi kwenye 6 weeks, wiki 6, bado taarifa ni zile zile, hakuna taarifa iliyoongezeka. Tukarudi kwenye one week, kwenye one week tukaona taarifa zimeongezeka. Kuna taarifa hapa iliyoongezeka hii. Hizi ni taarifa zinazotusaidia kujua direction ya soko na correction inaishia wapi. We have this internal structure yeah. Kwa hiyo baada ya kuona hivi nikawa natafuta setup za kwenda juu. Automatically soko kama linatembea hivi, lazima nilikuwa natafuta setup za kwenda juu. Nikarudi kwenye daily time frame, daily time 3 days, nikaenda kwenye 3 days nione taarifa. Taarifa ni zile zile, lakini kuna kitu kikawa kimeongezeka hapa. Niliona hii correction sababu ilikuwa ni before this correction. Let me show you what before this. Kwa hiyo soko lilikuwa hivi, nikaenda kwenye one day yeah, one day, nikagundua taarifa zimeongezeka. Taarifa zimeongezeka. Baada ya kuona hii movement, this bullish movement, nikajua kabisa we had correction and this is impulse. Kama ni impulse, impulse imekuwa ndefu, maana yake this is correction. Sasa nikaona natafuta hii correction inaishia wapi, nikagundua haya mazingira ndo nitaya consider kama sehemu ya correction itakapoishia. Haya mazingira nikamark this area Kama sehemu ya kutafuta correction yetu hii itaishia wapi. Baada ya hapo nikagundua kuna kitu hapa kwenye kozi kipo, kuna kitu hapa ambacho wanafunzi wangu wanaelewa nikisema hiki kitu kwa sababu kipo wazi ya, kipo wazi ya, kwa hiyo wanaelewa wanafunzi wangu. Kagundua kwamba okay, this correction will end at this price, ita end kwenye hii price ya. So kwa baada ya soko kufika hapa nikagundua okay, I have good chance to go up, nina nafasi kubwa sana ya kwenda sokoni. Nikarudi kwenye 12 hours kuona kutafuta information nyingi zaidi. Nilivyoona hivi na imefika kwenye eneo langu pendwa, nikasema siwezi nikaingilia hapa sokoni, siwezi nikaingilia hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu risk yangu itakuwa kubwa, maanake nitacalculate mpaka huku. Let me show you. Nitacalculate risk yangu mpaka huku kiasi kwamba hii itakuwa range kubwa sana, pips karibia 110 ni nyingi sana kwenye gold. Tunajua gold inavyotembea, so nikaona risk ni kubwa. So kwa sababu nilishaelezea kuhusu trades, we have aggressive entries and confirmation entries. So nikasubiria confirmation entry kwamba soko linithibitishie kwamba imemaliza this correction hapa. Kwa hiyo nikarudi kwenye 4H ya, nikagundua kabisa soko baada ya ku sorry ya nikaonyesha hapa, baada ya kufika hapa, baada ya hii kufunga tu hii candlestick baada ya hii candlestick kufunga hapa, nikagundua okay, manake this is my entry. Hii itakuwa ni entry yangu. Well, I have to make refinement, ita refine tu, lakini this is my entry. Kwa nini? Kwa sababu nishaelezea kuhusu engineer liquidity kwamba engineer liquidity tuna kitu cha namna hii, so this is our entry. Psychology behind, wanafunzi wangu wanaelewa nikisema hivi, wanaelewa psychology behind of this setup. Engineer liquidity kuna saikolojia yake. Anyway, let me tell you as a bonus. Ngoja niwaelekeze psychology behind ya hii bonus ya hii engineer liquidity, then nitakuja nielezee, ngoja nielezee hapa kama bonus ili tujue kwamba tuna trade nini. Maybe you have USD, nitumie USD ili iwe rahisi kupata mfano. We have USD JPY. Soko likitengeneza hivi, maana yake before hii ilikuwa ndo last structure kabla ya kuvunjwa. Sasa ilivyovunjwa hii ilivyovunjwa hapa, maana yake hapa JPY ambayo ni yeni ya Japani ilikuwa strong compared to USD ya Marekani, kwamba yeni ilikuwa na uimara kuliko hela ya USD ya Marekani. Uimara maana yake nini? Maana yake ni kwamba yeni, fedha ya yeni ilivutia wawekezaji wengi. Kwa wengi walivutiwa kuwekeza kwenye yeni, huenda kwa sababu interest rate ya yeni iliongezwa na central bank ya yeni ya Japani. Kwa hiyo ikiongezwa interest rate ya yen ya Japan itavutia watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua interest rate ikiongezeka, maana yake lengo kubwa ni kupunguza mzunguko wa fedha ulioko sokoni. Sasa kama mzunguko wa fedha ukipungua, maana yake ile strongness ya fedha inaongezeka, inavutia wawekezaji wengi kwenye hiyo sarafu. Sasa kama wamevutiwa wawekezaji wengi, kinachofanyika ni nini? Tunajua soko hatuliongozi sisi, sisi ni retail traders, we don't have liquidity za kutosha za kuweza kupush soko. So kama yeni wamevutiwa kuingia wamevutiwa wawekezaji kwenye yeni, maana yake hela yao imepata nguvu. Ikipata nguvu, hawa big institutions ambao tunajua ndio wana liquidity za kutosha wanaingia sokoni kwa kunini? Kwa kusell. Sasa wanaingiza hela, wanasell USD, wananunua yen. Maana yake bearish, maana yake USD inauzwa halafu inanunuliwa yen. That is the meaning, the concept of bearish. Bearish means base is just sold, then quote is bought, kwamba USD inauzwa, yeni inanunuliwa. Ndicho kilichokuwa kinafanyika hapa, lakini soko lilivyofika hapa, USD akawa amepata nguvu compared to yeni, akapata nguvu, akawa strong kulingana na factor kama hiyo ambayo nilisema, maybe interest rate, Fed wameongeza interest rate kwa ajili ya kupandisha thamani ya nini, ya USD, kulingana na labda wanadhibiti mfumuko wa bei au wanaajiri sana watu ili fedha iongezeke thamani, whatever wanachokifanya central bank. Hawa big institutions wanakuwa na taarifa za kutosha, big institution ambao tunajua ndio wana liquidity za kutosha, tunamaanisha mfano kama US 30, US 100, Nasdaq, wale wakishagundua kwamba USD imepata nguvu compared to yen, wakaingia sokoni hapa. Wakiingia sokoni watalipush soko rapidly. Kumbuka kuna watu walishawishika hapa baada ya kuona kwamba hawa baadhi walikuwa wameingia sokoni lakini wakavunjwa. Kuna watu hawa big institution walisell hapa, walisell ili washuke chini, washuke hapa waendelee kwamba imepata nguvu kwa sababu hapa kuna liquidity za kutosha za kusell, lakini imefika hapa, maana yake wakaingiza oda hapa. Sasa imefika hapa, hawa watu wakaingiza buyers. Sasa buyers wakaingiza mpunga wa kutosha, ukapush soko mpaka huku. Kumbuka kuna sellers walisell hapa kwa ajili ya kushusha soko. Ikishafika huku, ikishavunja hapa, hawa sellers waliosell hapa wanaanza kufikiria kwamba okay, maana yake hii uwezekano wa kuendelea kushuka soko chini haupo, umekuwa mdogo. Wanakuwa wamepata na wao information kupitia hizo central banks, kuangalia interest rate, kuangalia CPI, kwa taarifa nyingi wanakuwa wamezipata. Sasa baada ya kugundua hivyo, watakachokifanya hawa waliosell hapa wataingiza mpunga wa kutosha hapa wa kusell ili ifike hapa waliposellia mara ya kwanza watoke sokoni at break even. Kwa utaingiza selling orders hapa nyingi ili soko lishuke. Likifika hapa walipoingilia, ili washuke hapa, watagundua kwamba hapa ni kwenye break even, watatoa order hizo walizoziweka hapa ili wasipate hasara wala faida. Halafu then wakishatoa oda zao wataingiza liquidity sasa za kubuy hapa. Hawa waliosell hapa wataingiza liquidity za kubuy ili soko lipande juu. Hii ndiyo psychology behind of engineer liquidity. We call it engineer liquidity, lakini psychology behind yake ni hiyo. So kwa hiyo ukishaona ime break this one means wanakuwa hawa waliosell hapa wanajua, wanapata taarifa kwamba okay, there is no long bearish, sio bearish, hakuna bearish tena, direction ime be converted, imebadilishwa. Kama imebadilishwa, maana yake wanaingiza mpunga ili waweze kutokea kwenye break even hapa. Ikishafika hapa wanatoka hizi order walizosell hapa, watatoka. Wakishatoka wataingiza sasa mpunga wa kubuy ili wasapoti wale waliobuy huku, ili soko liendelee kubuy. That is the psychology behind of engineer liquidity. Kama hujanielewa, kwa sababu nimetoa ofa, unaweza ukani DM then nitakuelezea pia zaidi. Ndicho kilichofanyika hapa. So baada ya kuona hiki kitu mimi nikagundua okay, the psychology behind of this one is to wait here. Hapa ndio pataingilia. Kwa nini? Kwa sababu I don't have liquidity, sina trade traders, sina mpunga wa kutosha kusema niongoze soko, kwa sababu tunajua kinachoongoza soko ni sellers and buyers. So sina liquidity za kutosha za kuongoza soko.
Kwa hiyo itabidi niwafuate hawa big institutions, hawa sharks tunawaitaga sharks, wengine wanaitaga sio market makers, I don't know utakavyowaita, lakini mimi nawaterm kama big institutions like Nasdaq, like hayo makampuni makubwa makubwa yanayofanya trading, hedge funds hao itabidi niwafuate ili niweze kujua wanaelekea wapi. Kwa nilivyogundua hivyo nikasema okay, it is okay. Kama ni okay, nikasubiria ya nikasubiria soko lifike hapa. Sasa baada ya kufika hapa sasa nikaona risk yako angalau imepungua. Nikarudi sasa kwenye 30 minutes kurefine entry yangu ili risk nipunguze kidogo. Nikagundua okay, hapa ndipo nda nini nitaingilia sokoni. Let me put in blue color, lakini hapa ndipo nitatokea sokoni hapa. Kwa hiyo hapa, kwa maana hiyo sasa, kama ni hivyo, maana yake ndicho kilichosababisha mimi niingilie hapa, nikasubiria soko likafika hapa. Oda yangu ya kwanza ya kwa soko, ndio maana ilivyofika hapa, boom, ikatembea, lakini nikawa nimehold, lakini pia nikapata entry huku mbele, tutaona, tutaenda kwenye H4. Baada ya kupata hapa kwanza nikafikiria kwamba take profit yangu itakuwa wapi. Napunguza hizi line kwa zina kazi hizi line kwa sababu nishaelezea. Baada ya kupata entry hapa nikatafuta take profit. Take profit nakuja nikaipatia kwenye daily time frame. Daily time frame nikapata concept ambayo iko hapa the same nikaipata hapa. Kwa hiyo hapa nikapata take profit yangu ya almost hapa. Hii ni ya kwanza, take profit yangu ya kwanza. Take profit yangu ya pili, kwa sababu hii ni bullish, tunaona this was correction and this is correction means it is still bullish. Kwa nikasema itavuka hapa, even though ikivuka hapa itakuja ku collect, inaweza ku collect hapa then ikaendelea juu. Kwa hiyo take profit yangu ya pili nikaweka kwenye psychological price level ambao ni 4,600 kitu kama hicho, yeah. Kwa hii ndio take profit yangu ya pili. Yeah. Take profit yangu ya pili. Kwa hiyo nikaendelea, lakini nikapata entry nyingine hapa na hapa. Nimeipataje? Nirudi kwenye 4H, lakini pia hii nimekuja kuipata, sijaipata kwenye hii server kwa sababu server hapa tunaona tuna wick, lakini tukienda kwenye server ya Oanda ndipo nilipoipatia hii trade. Nilikuja nikapata hiki kitu cha namna hii ambacho kwenye kozi tunaelezea vizuri kabisa, lakini pia kwenye nilishaelezea kuhusu area of liquidity, unaweza ukapitia ukaona nilichokimaanisha. Kwa hapa nikaja nikapata entry nyingine hapa kwenye Oanda. Nimeipataje? Nitafuta zote ili niweze kuielezea pia. Niliipata soko lilikuwa limeanza correction hivi, nimehold, lakini soko likaanza correction hivi. Nikaona kabisa kwamba hii movement kutokea hapa nilipoingilia sokoni mpaka hapa ni kubwa sana, haliwezi kasema liendelee tu, lazima litakuja kufanya correction. Nikawa nafikiria correction yangu itaishia wapi? Swali likawa ni hilo kwamba correction itaishia wapi? Nikagundua kwamba okay, kuna area hii hapa ambayo nimesema kwenye course tumeielezea. Hii area ndo nikaigundua kwamba okay, correction yangu itaishia hapa, lakini I have to make a refinement. Nikafanya refinement, nikaenda kwenye 30 minutes, ndipo nilipopata entry yangu kwenye 30 minutes. Baada ya kuonesha hiki nikasema hii ni kwa sababu ya hiki kitu hapa. Bado sio sehemu sahihi, lakini ni hii area yote.
Nikaja nikaona engineer liquidity hii, lakini nikasema okay, this is engineer liquidity sita consider, nika consider hii nika consider hii hapa kama area yangu, na ndipo nilipopata entry yangu kwenye hii hapa kwenye price hii ambayo ilikuwa kama zero drawdown. Nikaja nikapatia hapa ya nikapatia hapa take profit yangu kama nilivyoionyesha pale kwenye daily 1D, kwenye 1D ndo ile ile kwamba take profit yangu ya kwanza ni hapa kwenye ya hapa. Sasa kwenye daily hainionyeshi vizuri, lakini kwenye nani, kwenye Oanda haionyeshi vizuri, lakini kwenye XM inanionyesha vizuri. So nikawa nimepata entry yangu hapo. So yeah, hii hapa yeah, hapa ndipo nilipopata entry yangu. So hapa ndivyo nilipopata entry yangu, take profit yangu ya kwanza hapa. Ndio maana imefika kwenye hii, umeona imeleta changamoto, ni kwa sababu hii ni eneo ambalo la muhimu sana, la muhimu sana tena la muhimu mno kwenye wale wenye kwenye kozi wanaelewa, lakini kwa sababu tunajua ni bullish, walio kama una trade ya gold don't close. Mimi kwa view yangu unaweza usifunge. Kwa sababu gani usifunge? Ni kwa sababu tunaona soko litaendelea kwa sababu ni bullish na hii ilikuwa ni correction na correction ni ndefu. Wanafunzi wangu wanaelewa nikisema correction ni kubwa. The higher the correction, hii correction ni kubwa sana. Hii movement bado haijatosha kwenye hii correction. The higher the correction, the higher the impulse. Kwa tunategemea impulse itakuwa kubwa kuliko hii correction. So ndio maana hapa nakwambia usiclose, you have to wait, utapata profit za kutosha. After then gold ni bullish for long time. Kama kuna watu wana sell kwa muda mrefu gold kwamba ana swing au position trader ya kwa kusell gold, na kikweli lazima apitie strategy yake, kuna changamoto kidogo, lakini kama ni scalper unaweza scalp. Kama tunaona hapa, hii movement ni kubwa sana. Kama uko vizuri umepata entry hapa kama tunavyoziona, na hii ni entry inaonekana, lakini sio rahisi kuitrade kama wewe unafuata misingi yako, ila kama ume swing kwa ajili ya kusell, I'm very sorry for you. Ila kama umeswing kwa ajili ya kubuy, you are okay. Ila kama una scalp kwa ajili ya kusell, you are okay tu, kwa sababu unajua unachokifanya. Lakini kama una swing kwenye kusell gold, I'm very sorry for you. So ni hivyo, hapa ndivyo niliweza kupata hizi setup mbili za gold. Gold nimeweza kupata setup hizo mbili kwa mtindo huo, yeah. Kwa mtindo huo, yeah. Karibu sana, kama utakuwa na swali kwa nilichokielezea, karibu sana. Lakini pia kwenye kozi tumesema tuna kozi, tuna package tano. Package ya kwanza ni technical package, risk management package, psychology package, prop firm account management package and the foundation package. Yeah, thank you very much. May God bless you. Welcome.